Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kusema, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, biasmaika alhusna wa sifatika almuthla, kwa majina yako mazuri na sifa zako zilizokuwa nzuri, sisi tunajiweka mbali na kuwapenda wanaowatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajiweka mbali na watu ambao wanawatuhumu usinifu wakeze Mtume alayhi salatu wasalam. Tunajiweka mbali na watu ambao wanaisema Qur'ani tulionayo imebadilishwa na sio Qur'ani sahihi. Tunajiweka mbali na watu ambao wanaohalalisha uongo kwa kuipa jina la taqiya. Tunajiweka mbali ya Rabbal Alamin na watu ambao lengo lao ni kuja kuwaua ahla sunna, na haya yamethibitika fi Iraq walipomakinika Ashia fi Iraq. Madha baada dhalik? Adhabh. Mnasimu nyinyi, tafuteni kitu kinachoitwa madhabihu ahli Iraq, mahala palipochinjwa watu wa Iraqi na walipochinjwa watu wa Iraqi, nendeni mkaangalie kinachofuata. Mshia akitawala nchi yoyote, mshia akitawala mji wowote wa Kiislamu, kinachofuata ni dhabhi ahli sunna, ni kuwachinja wale wote wasiokuwa ahli sunna. Ukitaka salama yako ni uwe na yeye, na ukitaka amani zaidi ni kutangulia mbele ya Allah kwa kuuliwa. Kwa utajiweka mbele ya Allah subhanahu mbali na watu hawa ambao kazi yao ni kuwaua ahli sunnati wal jamaa bila kosa lolote. Lakini pia utajiweka mbali na hawa watu, utajiweka mbali na hawa watu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanahalalisha jumla ya matendo ambayo wewe Allah subhanahu umeharamisha. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.